Leo tunapokea madawati 20 kutoka kwa ndugu zetu, kampuni inaitwa Afro Furniture and Hardware, ambayo kwa ufadhili wa ndugu yetu Pierre Konki Fire Liquid, ambaye ndiye leo hii ametufanikisha kuweza kufanya tukio hili la leo akiwa na wafadhili wake ambao ni wadau wake, lakini ameona ni vema akayatoa haya madawati katika wilaya ya Kisarawe. Lakini Pierre Liquid anafahamika na Watanzania wengi, kwa hiyo angeweza kupeleka sehemu yoyote kutokana na yeye mwenyewe, lakini kwa mtizamo wake ameona ingempendeza kwamba madawati haya ayalete katika wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa hiyo ninaomba nimkaribishe ndugu yangu meneja masoko wa Afro Furniture ili uweze kuzungumza kwa kifupi, baadaye tutamkaribisha ndugu yangu Pierre ili aweze kutukabidhi madawati haya.
Sawa kabisa. Nashukuru. Mimi mbele yenu naitwa Mchupa, ni meneja masoko na mauzo wa kampuni wa Afro Furnitures and Hardware. Kiufupi, na sisi tuliguswa na hii Tokomeza Zero kama ilivyoanzishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Jokate. Kwa hiyo kwa uchache wetu tukaona na sisi tuungane na watu wengine katika hii hali ya kutokomeza hii zero. Kwa kupitia mkurugenzi na hii kampuni ya Afro Furnitures na uchache tuliokuwa nao, tunachangia madawati 20 kwa ajili ya maendeleo ya elimu katika wilaya ya Kisarawe. Afro Furnitures ni wazoefu kwenye shughuli za furniture na tuko pale Keko. Tangu tumeanzisha kama kampuni ilikuwa mwaka 2013, lakini kimsingi tuna miaka zaidi ya 30. Wakati huo tulikuwa bado wadogo wadogo, lakini sasa hizi kidogo tunaweza kusema tuko kati. Sasa kwa vile tumefika kati, kweli malengo yetu tunataka tufike juu, lakini pamoja kati tuliokuwa nayo, kwa vile tumeguswa, tusema na sisi tusiwe nyuma katika kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya upokee madawati yetu 20, lakini tunasema kampeni hii sisi haishii hapa. Pale ambapo tutakuwa na uwezo zaidi tutajitahidi kutoa zaidi ya hiki na katika maeneo mengine ambayo tutajua kuna challenge nyingi wilaya ya Kisarawe, lakini hii ni moja ya challenge, basi na sisi kujitokeza kuweza kidogo ku overcome challenge. Asante sana.
Asante sana meneja masoko wa Afro Furniture kwa maneno mazuri, na sisi kama serikali ya wilaya ya Kisarawe tunaunga mkono jitihada za kampuni yenu, na tunashukuru kampuni yenu imeanza kukua na inakuwa na imeanza kurejesha marejesho kwa Watanzania wanaohitaji. Tunashukuru sana kwa kampuni na tunaomba tufikishie salamu zetu kama serikali ya wilaya ya Kisarawe kwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni yenu. Kwa kuyasema hayo, ninaomba sasa nimkaribishe ndugu yangu Pierre Liquid ambaye ndiye ametuwezesha, ameongea na hawa watu wameweza kutuletea hayo madawati. Kwa hiyo kama nilivyozungumza, angeweza kupeleka eneo lolote, lakini ameona ni vema akamuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ili aweze na kampeni yake ya Tokomeza Zero. Nakukaribisha sana ndugu yangu, hiyo imepaa. Karibu sana.
Naitwa Pierre Konki Fire Konki Liquid. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kumkabidhi mheshimiwa wangu DC Jokate madawati 20. Nasema Kisarawe itabaki kuwa juu, itabaki
kileleni.
Asante sana.
Naomba basi baada ya kukabidhi tupate picha ya kukabidhi, alafu baada ya hapo mkurugenzi mtendaji atatoa neno la shukrani kwa madawati haya. Picha ya kukabidhi, naomba Pierre.
Nishukuru, wanasema ahadi ile imetimia. Ulisema utatoa 100,000, lakini kitu ambacho umekitoa leo ni zaidi ya ile 100,000. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa moyo huo wa kijasiri, moyo huo wa kujitoa kwa Watanzania wenzako. Na niendelee kusema tu kwamba kama serikali ya wilaya ya Kisarawe tunaendelea kushukuru wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa Kuja kuchangia sekta ya elimu ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Lakini sio sekta ya elimu tu, kuna wengine wamechangia mpaka sekta za afya na ujasiriamali na kadhalika. Kwa hivyo niendelee tu kukushukuru ndugu yetu, na tunaomba isiwe mwisho, kwamba huu mchango ule tu ni kielelezi cha mambo mengi makubwa ambayo utayafanya kwetu sisi na kwa Watanzania wengine. Kwa hiyo mafupi nasema asante sana.
Asante sana.
Alafu naomba utakuwa ni mtu wa kwanza kupewa cheti. Sisi kuna ile harambee yetu, mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais na mbunge wetu. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Mheshimiwa Makamu wa Rais hakuweza kufika, lakini alituma mwakilishi. Lakini kwa bahati nzuri zaidi tumeweza kutengeneza hivi vyeti na yeye mwenyewe amedondosha sahihi yake. Kwa hiyo wewe umekuwa ni mtu wa kwanza kupata hii, wanasema cheti cha shukrani. Cheti cha shukrani kwa jitihada ambazo umezifanya ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Tunasema asante sana. Ile
Hivi mwanana yuko wapi?
niko ofisini.
Mmoja tabaki, mwingine
Huyu atakupiga, atanipa mimi.
anaitwa nani?
Anataka okay. Jamani, mnataka kupiga picha?
Mimi nimshukuru kwanza bwana, mimi
Karibuni. Sasa ni hapa.
Haya.
Hapa
Unaweza kuniambia.
Katibu. Ngoja nipige naye.
Rudia tena mwenyekiti.
Nani kiongozi?
Mzee Pierre.
Jamani, kapigeni picha.
Chair.
Ai, kuna mtu akanyaga waya.
Na mtu amekanyaga.
Kakanyaga.
Katibu, afisa tarafa.
Eh?